Sana TV.
بالرسول.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Sana TV popote pale ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakutana tena katika wasaa mwingine mzuri wa kipindi cha Toba za Waja Wema. Jina langu naitwa Jamil Poli, mtayarishaji wa kipindi hiki. Nikusihi tuweze kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kupata faida juu ya yote ambayo Sheikh Hassan atakuja kuyazungumza na tukikumbushana juu ya masala mazima ya toba. Walillahi alhamdu, Sheikh Tiali amekusha kuingia ndani ya studio. Moja kwa moja nimpe nafasi kwanza atusabahi, kisha baada ya hapo tuingie katika maudhui yetu ya leo. Sheikh Hassan, karibu sana.
Asante sana, ni wasalimie wote wanaopata ujumbe huu kwa njia ya sauti na kwa njia ya picha, kwa kuambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Hassan, walillahi alhamdu, tuko tena leo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Toba za Waja Wema, na hili ni jukumu ambalo tuko nalo ndani ya mwezi wote mtukufu wa Ramadhan. Karibu sana, kama tuna la utangulizi alafu twende katika maudhui yetu ya leo.
Nianze kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, leo katika kipindi cha Toba za Waja Wema tutazungumzia toba. Kwa kumbukumbu yangu, sijawahi kutoa kisa hiki tangu tuanze kurusha vipindi hivi kwa muda zaidi ya miaka 11 iliyopita. Kisa hiki hatujakitoa, lakini jana nilipokigusia kidogo kwamba watu walipoona dhambi gani, dhambi nyingine haziwezi kusamehewa na nini, nikatoa kisa kwa mbali, nikasema kuna swahaba ambaye aliwaua maswahaba wenzake, akaritadi, akafanya hivi, akapiga mtu simu akasema basi naomba hicho kisa ungekitaja, kimenivutia, nadhani kimemvutia kwamba kafanya dhambi kubwa lakini kasamehewa.
Ndio.
Na huenda hii itatufanya tuwe na namna fulani ya subira na adabu pale ambapo mwenzetu yote anapokosea akatoka nje ya misingi, tusije tukafikia mahali tukaapa na kuweka maneno makali kwamba hasamehewi na Mungu. Usiseme kitendo kama hicho kwa dhambi yoyote ambayo mtu ameifanya. Kwanza Mungu anakasirishwa na hilo. Kuna kisa ambacho kimo katika baadhi ya toba na vitabu vimeeleza kwa kuna mtu mmoja aliwahi kuapa kama hivyo kwamba fulani ala alla yaghfira Allahu li fulani ibn fulani, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani bin fulani. Mwenyezi Mungu akasema, nani huyo aliyeapa kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani bin fulani? Sasa na kwa kumjulisha kwamba mimi ni Mungu ambaye natenda nitakalo, basi ajue wazi kwamba mimi kuanzia sasa huyo aliyesema hawezi kusamehewa nimemsamehe bila ya kuomba msamaha, na yeye aliyeapa kwamba mimi siwezi kusamehe namuingiza motoni. Angalia hasara ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo tusije tukawa watu wa haraka sana kumhukumu mtu moto kabla. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayejua na uwezo wake ni mkubwa, haushindwi msamaha wake kuweza kumbeba yote. Sasa leo tutazungumzia toba ya Tulayhat ibn Khuwaylid radhiyallahu anhu. Ni sahaba alikuwa, lakini sikiliza dhambi zake alizozifanya, halafu tutaangalia toba yake. Katika kumtayarisha msikilizaji na mtazamaji juu ya toba hii ambayo tutaeleza leo, ni kwa tutaeleza makosa makubwa sana, lakini pia baadaye baada ya kutubu tutaeleza amali nyingine kubwa sana. Na hivyo ndivyo toba inavyotakiwa iwe. Inatakiwa ukikosea sana, ukitubu uje ufanye ibada sana, usiishie pale pa watu wengine. Wewe hukuwa kama wao. Wao walipokuwa Wanaokoteza vijidhambi vidogo vidogo. Wewe ulikuwa unakula matembo na manyangumi unayameza katika uasi wako na ushenzi wako. Sasa ukitubu unatakiwa ufanye amali kubwa kama ile ambayo ulikuwa unafanya, lazima mizani huku ijezidi. Lakini na hapa nitie kidogo maneno, katika watu wengi sana nimegundua hapa hapa nchini, hata katika Kinondoni yangu nilikuwa naishi, unamkuta mtu alikuwa kapotea, alafu anaingia msikitini, anarudi labda kuswali, lakini sasa bahati mbaya anakuja kuingiwa na kigonjwa cha kiburi na kuzolewa na watu wengine. Unamkuta anakuwa yeye sasa uko kule msikitini, lakini dhidi ya baadhi ya watu, na wakati mwingine anageuka anakuwa ndio mwiba katika watu waliomo mule msikitini. Inabidi mtu kitubu uwe chini ya mlezi aweze kulea vizuri, akushike mkono. Katika nchi nyingine pia mmeona hilo, mpaka wengine wametubu, lakini baada ya kutubu aliporudi eti kwa Mungu, sijui wakawaje wakachotwa na wale watu eti kama ni dini, lakini dini yenyewe ya kuwa Waislamu wenzako. Mmoja ambaye nilipata habari juzi nilipokuwa niko Mauritania kwamba alitoka alikuwa mtu wa maasi, alipotubu akasema mimi nataka nikalie Maka, lakini alipokuwa kule kule Maka ndio akakutana na watu ambao walimchota mpaka akaingia kwenye kundi hili ambalo la Waislamu wenzake. Na mtu ukimua Muislamu wenzako, malipo yako kuingia motoni milele. Man yaktul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha. Mungu anasema mtu mwenye kumua muumini kwa makusudi, labda atubu, lakini hakutubu, basi ni motoni milele. Sasa toba yetu itatufundisha kwamba huyu mtu alifanya dhambi kubwa, na ili tuwapa moyo wale ambao waliosema twashukuru umetupa moyo, kwamba wanadhania kwa madhambi yao yalivyokuwa makubwa hawezi kusamehewa.
Ndio.
Dhambi hata iweje yasamehewa. Sikiliza, tuingie katika kisa tukueleze Tulaihatu ibn al-Khuwailid yeye alifanya madhambi gani. Kwanza ni sahabiyun, alimwona Mtume, sawa. Lakini Tulaiha ibn Khuwailid ibn Nufail ibn Naufal ibn Nadla ibn Ashtar ibn Jahawan, yeye irtada, aliritadi baada ya Mtume kufa. Irtada baada nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kusala kwanza karitadi baada ya Mtume Muhammad. Moja hilo mnalionaje? Lina uzito gani? Hakuna kubwa kama hilo. Lakini baada ya kuritadi da nubuwa, akadai naye kwa nabii, na anayepata ujumbe kutoka Mungu. Angalia dhambi hiyo ilivyokuwa, waweza kuisemaje? Wanadai kwamba Mungu wewe akupa ujumbe wakati ni uongo mtupu, ukapotosha.
Ameritadi na amedai utume.
Ehe. Alafu baada hapo haikutosha, akamuua, akawaua maswahaba, kamuua sahabiyun jalil ambaye amebashiriwa pepo, Ukasha ibn Muhsin, yeye ndio alimuua, na sahaba mwingine akawaua. Kumuua sahaba kama hivyo, Ukasha ni yule ambaye alimwambia Mtume, Mtume naomba alipoambia kwamba kuna kundi la watu wataingia peponi bila kuhesabiwa, akasema Mtume naomba uniombee niwe miongoni mwao. Akasema wa anta minhum, na wewe ni miongoni mwa watu hao. Aliposema vile akatoka maswahaba na mimi, Mtume akasema hapana, mlango huo ameshautumia Ukasha, si fanya juhudi mwenyewe uweze kuingia katika hilo, siombei tena mwingine. Sasa Ukasha aliuawa na bwana huyu, je, na ndugu zake ndio waliomwangalia. Hebu iangalie hiyo dhambi jinsi ilivyo, na tutaiona huku mbele namna ilivyokuwa nzito, kwa sababu hata Umar alipata tabu kumkubali Tulaiha baada ya dhambi. Sasa mtu karitadi, kadai utume, kaua maswahaba, lakini pana dhambi nyingine kubwa amefanya, kawaponza kundi lake likaingia kwenye kuritadi, likasaidiana naye kumpiga Abubakar Siddiq wakati alipopewa uongozi. Unaona wale watu wakafa, hebu niambie kasababisha mangapi? Lakini mtu huyu anakuja kutokeza akiwa anatubu. Kipindi cha leo kinataka kukupa imani wewe mtu ambaye umejidhania kwa dhambi zako huwezi kusamehewa kamwe, Ujue kwamba msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi yako. Wallahi, leo kama utatubu kweli wa kutubu leo hii, Mwenyezi Mungu atakubali toba yako hata kabla jua halijachwa. Ukaomba kweli na ukaadhimia kidhati, lakini ujue lazima ufatishe na matendo mema, na usidhanie kwamba atakuja kiubwete. Utafungwa minyororo na matofali ya chuma, afu waambie kimbia. Mungu atakupa mtihani kama huo. Basi ukikubali, ukifanya hivyo, Mungu anakusamehe na kukupa kila kwa kheri. Sasa baada ya kusema hayo, ambao ujumbe wake kwamba dhambi yote yasamehewa, lakini lazima iambatane na matendo mema makubwa kama vile madhambi yalivyokuwa makubwa. Uiuze nafsi yako kwa Mungu, ukweli wa kuiuza. Uwe dunia huna haja nayo kwa namna yoyote, na kama tulivyoongeza, uwe chini ya ulezi. Usipokuwa chini ya ulezi, shetani ni mjanja sana, anajua njia za kuweza kupenya na kukupoteza. Tuingie sasa katika kukieleza kisa cha huyu bwana mkubwa alifanya nini. Habari zimepokea kwamba huyu bwana mkubwa alipolisababisha hilo alilolizua, vita vikawa vimeumana, na ikawa ameona kabisa hapa Waislamu baada ya kuritadio baada ya kuritadi akaona hapa kikosi changu kitashindwa. Lama raa Tulaihata anna nnasa yuktaluna wa yusarun, alipoona kwamba jeshi lake la uawa linatekwa mateka na Waislamu, jeshi la Abubakar Siddiqi, adda farasahu wa hayya amraata inda, akamwandaa farasi wake na mkewe. Fawathaba ala farasihi, akampanda farasi wake, wa hamala mraata fanaja biha, akaamua ampandishe mkewe katika farasi, akakimbia, akaacha watu kuwa na malizo. Waqal, akasema kuliambia jeshi lake, man istataa minkum an yafala kama faaltu falyafal, atakayeweza kufanya miongoni mwenu kama hivi mnavyoniona nimefanya na afanye. Hii vita haina ushindi leo. Thumma haraba hatta qadima Sham, kisha akatoroka mpaka akaingia katika mji wa Sham. Fa aqama inda Bani Jafna al-Ghassaniyin, akaenda kukaa kwa Bani Jafna Ghassaniyin hatta fataha Allahu ajnadaini wa tufi Abu Bakar, mpaka jeshi la Waislamu likafungua mji kuwaingiza katika Uislamu, mji ambao ulikuwa unaitwa Ajnadaini, na Abubakar akawa amefariki miaka miwili baada ya hapo au zaidi. Akatafakari, akajiangalia, hivi mimi nimefanya nini? Dunia ilimchukua, alitaka ukubwa baada ya kuona mtume kafa na ajitie nabii, labda atapata kama vile mtume alivyopata wafuasi. Akafanya, akajipa ushujaa ambao haukutakiwa awe nao, akafanya aliyofanya, lakini baadaye akajuta, akaona hapana, mimi nimetoka katika mstari, Mungu wa kweli ni yule nilimwamini mwanzo, nafanyaje? Katika kujiuliza huko, jibu likawa ni lile ambalo liko wazi kwamba Mungu yakubali toba, asamehe kila kitu. Fakadima ala khilafati Umar Makkata muhrima, akaingia Maka katika kipindi cha Umar ibn al-Khattab, ndio kiongozi mkuu, akiwa amehirimia hija. Katubu mwenyewe kule kawa Muislamu, akahirimia hija kwenda kuhiji kumwomba Mungu amghufirie dhambi zake na kila kitu. Alipoingia Umar alipomwona akajua katubu, ndio maana anarudi ukiwa wako vile, lakini akampa maneno yake, akamwambia ya Talha, ewe Talha, pamoja na hivyo uliofanya, la uhibbuka baada qatlika rajulaini salihaini Ukashata wa Thabit bin Arqam, baada hili ulilolitenda ewe Tulaiha, na kuapia sitokupenda, moyo wangu hautokupenda kamwe, baada ya kuwaua watu wema wawili Ukasha na Thabit bin al-Arqam, moyo wangu hauna nafasi ya kukupenda tena. Wakana katalahuma huwa wa akhuhu, hawa wawili waliuawa na yeye Tulaiha ibn Khuwailid, yeye pamoja na ndugu yake. Akasema Tulaiha kumwambia Umar, ya amira almu'minin, ewe amir almu'minin, rajulani akramahum Allahu biyadi walam yuhinni biaidihima, Unataka useme nini ya Umar juu ya watu wawili ambao mkono wangu huu ndio uliwakirimu wao kuingia peponi wakiwa mashahidi? Unalaumu nini? Mkono wangu umewapa shahada watu wawili, alafu Mungu tangia pale angetaka wao kwa panga zao wangeniua mimi, wakaniua, ningekufa kafir, lakini kwa mapenzi Mungu akanifanya mimi ndio niwaue wao waingie peponi, na mimi baadaye nije ni tubu kama hivi nilivyotubu. Nataka useme nini juu ya hilo? Angalia hoja alivyoijenga. Wawili hao waliowataja wameupata cheo cha kufa mashahidi kwa mkono huu wa kwangu. Nakubali nimekosea, lakini nilichokifanya kitafsiri kwamba ilikuwa ni sababu ya kuwapa wao tiketi kwenda peponi, alafu Mungu akazuia mikono yao wasiniue mimi, wangeniua mimi ningekuwa niko motoni. Mungu kankirimu nsife. Akasema na kutokunipenda, ma kullul buyutu binyati ala alhubbi, si kila wanaoishi pamoja wanapendana. Kuna watu hupeana mikono huku wachukiana. Haina neno, mimi sikulaumu kwa hilo, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa, mimi nimetubu. Akawa yule bwana asifiwa kwamba kwenye kitabu hapa Ibn Qudama al-Maqdisi amtaja kwamba alitubu Uislamu ambao lam yughmasu alayhi fi islamihi, haukutiwa doa tena katika Uislamu wake. Hayo ndo makosa aliyotenda, na baadaye karudi katubu, anatarajia kwa Mungu ampe msamaha wake, lakini akawa na yale majuto ambayo tunasema kwamba toba majuto. Katika majuto yake mpaka akawa anaandika beti na mashairi ya kueleza jinsi anavyojutia na kulalama kwa Mwenyezi Mungu, mpaka watu wakazijua beti hizo na mashairi hayo, kama shairi ile ambalo nitakalosoma sasa hivi. Anasema nadimtu ala ma kana min qatli Thabitin wa Ukashat al-Ghanami thumma ibn Ma'badi, nimejuta mimi yale yaliyotokana na mimi ya kumua Thabiti na Ukashat al-Ghanami, kisha kumua Ibn Ma'badi. Wa adham min hataini indi musiba, na lilokuwa kubwa zaidi ambalo nyinyi mhesabu hili ndio kosa kubwa, lakini la kwangu ambalo mimi naona kubwa zaidi na msiba mkubwa kwangu, rujua yani lislamu fi la tanamudi, ni kule kuacha kwangu Uislamu tena kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Nikaamua nitoke kwa kuazimia kwamba nauacha Uislamu kwa nia yangu, hili kwangu ndio msiba mkubwa zaidi. Na hapa twajibu lile swali la mtu aliyotuuliza katika kipindi kilichopita kwamba je, mtu kafanya kosa kwa makusudi anasamehewa? Kosa la makusudi ndio la kusamehewa, la bahati mbaya hilo laweza likafutwa, pengine halina uzito sana. La kufutwa ni lile la makusudi la kuombea toba. Watarki biladi wal hawadithu jamma. Na jingine linalonikera sana ni siku ile nilipokimbia nikaacha watu wangu wanauawa, wale ambao niwaingiza kwenye mkenge wakawa wanauawa, twaridan wa khidman kuntu ghaira mutradi, halafu nikakimbia niko mbele na wala hakuna alikuwa ananifukuza eti nakimbia. Afadhali ningekuwa nafukuzwa na kikosi ili niuawe, nikawa nakimbia kuinusuru nafsi yangu, lakini nilivyopima nikaona kwamba hapa hapana ushindi, nikaamua nikimbie na mke wangu. Kitendo kile kinaniuzi sana. Watarki biladi wal hawadithu jamma taridan wa khidman kuntu ghaira mutradi falyaqbalu siddiqu anni murajiun. Baadaye hivi Abubakar Siddiq huko aliko ambaye kafa kabla sijatubu, si hivi anaweza akakubali kwamba mtu kama mimi leo nimerudi kwenye Uislamu? Hal yakbalu siddiqu anni murajiun wa mu'tin bima ahdathtu min hadath yadi, na niko najutia yale niliyofanya kwa mkono wangu. Wa inni min ba'di dhalalati shahidun, kwamba mimi baada ya upotevu ule niliyofanya leo nashuhudia tena shahadata haqqin, kushuhudia kwa haki, anna dina dinu Muhammadin, kwamba dini ni dini ya Muhammad. Sijui Abubakar huko akipata habari hizi anasemaje? Bianna ilaha nasi rabbi wa innani, na kwamba Mola wa kweli ni ule Mola wangu mlezi wangu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mimi leo ni dhalili, na anna dina dina Muhammadin, na kwamba dini ya kweli ni dini ya Muhammad, sio ile niliyodai mimi. Akawa anaishi katika maisha hayo. Umar kweli nafsi yake haitakati kwake, akubali kama vile alivyomwambia mwanzo, si kila nyumba imeumbwa ili watu wakae humo wapendane, lakini wakati mwingine mnakaa hivyo hivyo.
Kama vile mshairi mwingine aliyosema, akasema kwamba idha anta lam tashrab mararan ala alqadha dhamita wa ayu nnasi tasfu masharibu, ikiwa wewe siku zote wataka unywe maji matamu tu kila siku utaja kufa kwa kiu. Nani ambaye maji yake siku yote ni matamu maisha yake yote? Wakati mwingine unakunywa mataputapu hivyo hivyo. Basi Tulaiha akaja akatoka. Sasa tuenda katika ngwe ya pili ambayo ni ngwe ya kueleza sasa umefanya makubwa, sasa fanya mema mengine makubwa. Na haya maneno tumwambia mtu yote, kama ni dhambi ya zina, kama ni dhambi ya kuiba, kama ni dhambi ya ujeuri, yoyote utakayokuwa nayo, hujue kwamba unadaiwa kutenda mengine yaliyokuwa bora kwa kiwango kikubwa kuliko yale uliyotanguliza mwanzo.
Ndiyo.
Deni hilo lipo. Naona watu wengine watubu afu wanaishia katikati, hawajui kwamba wanaungwe zao zile viporo wanabidi wavilime walivyokuwa navyo mwanzo, ndio toba ikae sawa. Basi Tulaiha akawekwa kama hivyo, ikatokea sasa kumetokea vita vya jihadi vya kuingiza Uislamu katika nchi ya Fursi, maana pale pale Omar tu, baada ya Bakar Omar yakaja kanani hata kabla Ghazwatul Qadisiyah al-Kubra, vita hivi vya Qadisiyah kwa wale waliosoma tarikh, yani tarikh ni history ya Uislamu, wanavijua vilikuwa vita vikubwa vinaoneza kavifananisha na vita vikubwa kama vile vya yani vienda karibu ile kufanana ushindi wake inafanana labda kama vile Uhudi, inafanana kama vile Badiri. Si sawa ukifananisha kitu maana yake haviko sawa. Kitu fulani cha fanana na fulani maana yake havivyo sawa. Kwa sije mtu akanitafsiri vingine. Nikisema fulani ni kama simba, hatumaanishi kwamba ana sharubu na meno aliyosimama. Tunasema tu shujaa, ushujaa wa simba, lakini hamfikii. Wanasema wajushaba unakuwa uko na nguvu zaidi kwa wale mushabah bihi kuliko mushabah, kwa wale ambao wanajua hayo. Sasa Tulaiha wakatoka katika vita, wakawa wanapambana baharini, wanakwenda kuvuka kwenda bahari upande wa pili, wawakute maadui ambao ni Wafursi, ambao ni kama nchi ya Irani kwa sasa hivi kule, wale Wafursi ndio ambao wakati hawajasilimu, waliokwenda kupeleka Uislamu ndio hawa. Walipofika katikati ya bahari, wa jahazi lao likaona jahazi la maadui. Wale maadui wakasema, haya ndio tuko katika maji, hatuwezi kutembea juu ya maji tukapigana. Simamishi, tunawashaurini mambo mawili, ima msimamishe jahazi lenu, jahazi letu sisi, msimamishe jahazi lenu na jahazi letu si tuingie kwenu tuweze kufanya hilo lilotoa majumbani la kupigana, au nyie mwingie kwetu. Tulaiha aliposikia akawa tafsiri ile haijui, akaulizwa wanasemaje wale? Wanasema kwamba ima wao waingie kwetu au si tuingie kwao. Akasema haya, na waamrisheni jambo ambalo mnalidhania silo, na nawalazimisheni, msipofanya hivyo kwa upanga wangu na mimi naanza na nyinyi wenzangu, nikamateni, nirusheni, nidumbukie mimi mwenyewe peke yangu katika jahazi lao. Wakamchukua wakamrusha, sijui amemrushaje. Alipotua mule, kilichotokea kwenye jahazi la maadui Mungu ndio ajuae. Askari mmoja aliweza kusambaratisha watu wote walioko katika lile jahazi, wengine wakadumbukia wenyewe kwenye maji wafe, wengine akawaua yeye peke yake, na wengine wakakubali kuwa mateka. Askari mmoja kavamia, tuseme kama meli, aimalize yote kwa kuua watu waliomo mule maadui, au kwa kuwateka na wengine waruke wenyewe wakadumbukia kwenye maji.
Allahu Akbar.
Dhambi kubwa inatakiwa ifutwe na amali kubwa. Kwa hiyo ewe unakusudia kutubu dhambi yako, ujue kwamba iko tayari kufutika, lakini ujue kwamba una kibarua cha kulipa ngwe za nyuma ulizoziacha. Habari hiyo ikawa kama hivyo, wakajirusha wenyewe. Basi zikenda habari kwa Omar kwamba Omar, yule mtu uliosema huwezi kumpenda kafanya hivi na hivi. Omar akavutika naye, mashallah, Jambo kubwa, na anafanya vile, anatafuta kusafisha dhambi zake za nyuma. Pote ile ambale na uwawe, lakini afike kwa Mungu akiwa katakasika. Dhambi unayoitenda, makosa unayoyafanya, toba uliyoitenda, je, ushalipa amali zilizokuwa kubwa ambazo hizo ndizo ambazo zikiweka kwenye kitanga chako cha midhani, ile mijidhambi yako uliyoifanya itaonekana haina uzito wote? Naomba mjue toba mlango wake uko wazi, lakini mapito yake ndo hayo. Hakufanya hivyo mara moja, kafanya mara nyingi. Hiki kisa kingine ambacho kitakachotajwa na hapa kitahadithiwa na Ibn Qudama al-Maqdisi, ndio anakieleza kwamba Tulaiha mara moja walipokwenda kupambana na Rostom, basi wakenda katika ile jeshi, wakaingia kutaka kulivaa jeshi la Rostom, na wakiwa maaskari Waislamu pia pamoja. Walipotaka kuingia katika ile jeshi wakaliona namna jinsi lilivyo Waislamu, kiongozi wao akaona pana, rudini nyuma kwanza tujipange vizuri, hali hii si sawa sawa, mbinu za vita haziruhusu sisi kuingia kwenye jeshi hili, tuweza kumalizwa. Waliporudi kwa amri ya kiongozi mkuu, bwana mkubwa atafuta toba yake ili iwe sahihi, akaamua arudi mwenyewe. Adbara laila ma adbara laili kharaja wakad ata afdala ma tawassama fi nahiyati al-askar, akarudi mwenyewe akapenya katika jeshi la maadui kama ambavyo atakavyoeleza askari atakayemteka. Kapasua jeshi la maadui lenye askari 120,000. Kikosi cha kwanza akakivuka, lakini alikwenda kwa ajili ya kupeleleza ajue kwamba watu wakoje. Akenda akenda mpaka akafika kwenye tuseme ndio kambi kuu kabisa ya mkubwa wa jeshi ambaye anataka kupambana nalo. Akaingia pale, alipofika kishajua aliyotaka kuyajua, angetaka angetoka siri siri, akatoka tena akarudi katika jeshi la Waislamu usiku ule, lakini akasema sitoki hivi hivi. Akenda akavamia hema la kiongozi mkuu, akaamua kumchukua farasi wake, akakata kamba, akamvaa yule farasi, akampanda, akawa anakimbia. Ile kutoka vile maadui wakamjua kwamba hey, kuna jambo ambalo sio la sawa sawa. Wakatoka, anasema mwenye kuhadithia, anasema thumma, anasema fainda, akafatwa na mtu ambaye yuaitwa ni rajulun bi alfi rajulin, ni mtu ambaye ni sawa sawa askari mmoja lakini sawa na askari 1000 kwa ufundi wa kupigana. Akamkimbiza akamkimbiza yule mkimbizaji. Alipofikia mahali sasa ndiyo ataachia kama ni mkuki wa kumrusha umwingie pale pale. Tulaiha akamgeuza farasi wake akamrudie, akamuua yule ambaye ni mtu ambaye anaambiwa kwamba hashindwi na jambo. Alipomdondosha kukatokea shujaa mwingine ambaye si tofauti na yule aliyeuawa mwanzo, akajaribu kutaka kumfuata katika mbinu za kumfukuza hivyo hivyo, akampiga chenga, akageuka, akamuua yeye. Baadaye akaja mtu wa tatu ambaye ndiye atakayetekwa. Alipokuwa anamfukuza ili alipize kisasi, na waliouawa ni ndugu zake wawili aliozaliwa nao. Kwa hiyo chukulia hasira yake jinsi ilivyo, na yeye mwenyewe ni shujaa mwenye nguvu. Lakini chenga aliyopigwa akaona na mimi nauawa kama wenzangu, kwa sababu kashuhudia yote. Akanyosha mikono juu, akakubali kutekwa. Basi Tulaihatul Asadi akamwambia ongoza mbele, tembea kwa miguu. Akaenda naye mpaka akamtoa nje ya kambi, akamuingiza kwenye jeshi la Waislamu. Alipofika kule wakawa wanamuuliza, tuambie jeshi lako likoje? Akamwambia, kabla sijaambia jeshi langu lilivyo, naomba kwanza niwaambie juu ya habari ya mtu huyu aliyeniteka. Wallahi samitu labtala walaqituha, mimi nimesikia mashujaa wengi katika vita na mmepambana nao na kukutana nao. Mundh ana ghulamun, tangu mimi ni kijana mdogo, ila an balaghtu ma tara, Mpaka nimefikia hivi mnavyoniona umri wangu. Falam asma bimithli hadha, sijawahi kuona shujaa kama huyu wala kumsikia. Mtu ambaye ameingia katika kambi mbili za jeshi, hakuna awezaye kuziingia, sio mtu mmoja, bali hawezi hata vikosi haviwezi kukatisha katika kambi hiyo. Yeye peke yake akapita jeshi la askari 70,000 akalivuka, akaingia kwenye kikundi jingine tena hivyo hivyo, akenda katika kikosi ambacho askari walomomule jinsi walivyokuwa watu wakubwa na kuheshimiwa, mmoja wao ahudumiwa na maaskari 5 mpaka 6 mpaka 10, ni watumishi wa askari mmoja. Akaingia mule akamchagua alikuwa kiongozi wao, akachukua vazi lake, akachukua farasi wake, halafu alipotaka kumwandama akamuua, akaja wa pili akamuua. Na mimi nikataka nilipize kisasi cha ndugu zangu wawili waliouawa. Askari mmoja miongoni mwao aitwa, aambiwa kwamba ni sawa na askari 1000. Yaani ni jikombando la hatari. Kawaua wote na mimi akaniteka. Nilipoona sasa na mimi nitakufa, nikaamua nikubali kutekwa. Sijaonapo mtu kama huyu katika maisha yangu, na hili ndio naona nilitangulize kwa hili alilolifanya. Ama kama mwauliza askari wako wangapi, jeshi letu lina askari 120,000, na wakati ukija kuangalia Waislamu hapo wanaweza kwa kama 20,000 tu. Unaona, basi akashinda vile vita na Tulaiha akawaambia kwa ukweli tuliokuwa nao na umadhubuti tuliokuwa nao na kutekeleza ahadi tulizokuwa nazo hatutoshindwa vita hivi. Akaweza kushinda, na hivi ndivyo ilivyokuwa toba ya Tulaiha ibn Khuwailid ambayo amefanya dhambi kubwa kuliko kawaida, lakini akatubu na akakubaliwa. Basi ikiwa ni hivyo, wewe na mimi tujue dhambi zetu zaweza kubaliwa, lakini tuna deni ya kutenda mema zaidi ambayo yatakuwa ni mazito kuliko yale yaliyotangulia.
Naam.
Hatuna hoja. Ukikataa kutubu, wewe umeuchagua moto kwa makusudi, shauri yako mwenyewe. Lakini ukiamua kutubu, mlango uko wazi, Mungu atakusamehe, ila tulipa madeni yaliyopita nyuma. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie.
Sana TV.